Pengine hii hapa itakuwa imekupita, lakini katika maraisi wa Afrika ni Rais Museveni pekee ambaye amefunguka kwa kirefu kuhusiana na vita vilivyomalizika vya siku 12 kati ya Iran na Israel. Sasa aliandika barua hii ndefu kupitia X akashare, na hiki ndicho ambacho alikiandika, ikiwa ni official statement kama rais wa Uganda. Alianza hivi: wakazi wa dunia, yani citizens of the world. Majina yangu ni Jenerali kwenye mabano mstaafu Yoweri Museveni wa harakati ya mapinduzi ya Uganda, na pia ni rais wa Uganda. Aidha, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya nchi zisizofungamana NAM hadi mwaka 2027. Siku moja hivi karibuni niliona malalamiko kutoka kwa balozi wa Iran nchini Uganda kuhusu kwa nini hatujatoa tamko lolote kuhusu hali ya kusikitisha Mashariki ya Kati. Ni kweli, bado hatujatoa hadharani maoni yetu ya muda mrefu kuhusu mzozo huo. Kwa bahati nzuri, tuna uhusiano mzuri na pande zote, Israel na Iran, bila kusahau Marekani na nchi nyingine duniani. Katika historia yetu ndefu ya mapambano, tunachukia sana aina zote za ubaguzi wa utambulisho kama vile rangi, kabila, dini au wa kijinsia, kumdharau mwanamke kwa mfano. Daima tumesimamia siasa ya maslahi halali ya wadau wote. Kwa mtazamo huo, tumegundua na kuwaambia wahusika mbalimbali makosa wanayoyafanya kama ifuatavyo. Moja, kundi la kwanza tulilokutana nalo na kulisemea ni Waislamu wenye itikadi kali wa Kiiran. Kila ninapozuru Iran, kama ilivyokuwa enzi za Rais Mahmoud Ahmadinejad, niliwaambia kuwa msimamo wao kuwa Israel ni mgeni wa kupandikizwa Mashariki ya Kati na haina uhalali kuwapo hapo ni kosa. Tuliwaeleza kuwa kulingana na Biblia, Israel ni sehemu ya eneo hilo. Warumi waliwatawanya Wayahudi baada ya Masada na waliteseka Ulaya, Afrika Kaskazini na Asia hadi walipojaribu kurejea kwao kupitia harakati za Kizayuni. Waingereza kwa makosa yao ya kawaida ya ukoloni kupitia mtu aitwaye Lord Balfour mwaka 1924 waliwapa Wayahudi Uganda kama makazi yao ya taifa. Fikiria upuuzi huo. Wayahudi walikataa kwa busara pendekezo hilo la ajabu na kusisitiza kurudi Palestina, ambako walikuwa na dai la kihistoria na kihalali. Kwa hiyo uamuzi wa Umoja wa Mataifa wa kugawanya Palestina kwa ajili ya mataifa mawili ulikuwa sahihi. Ilikuwa makosa kwa baadhi ya Waarabu na Waislamu wa Kiirani kukataa kutambua suluhisho hilo la kihistoria. Mbili, kundi la pili la wanaofanya makosa ni Waisraeli wenyewe. Kwa nini wamekataa utekelezaji wa suluhisho la mataifa mawili? Sio sahihi kusema kwamba Wapalestina hawana haki ya kuwepo hapo. Nilipokutana na mzee Benzion Netanyahu, baba yake Benjamin Netanyahu, nilimuuliza kuhusu yale makabila 7 ya Kanaan yaliyoandikwa katika Biblia kama Wayebusi na kadhalika, walikuwaje? Na Wafilisti wa Gaza je? Hata kama wote walitoweka, bado kuna watu waliokuja kuishi hapo baada ya Warumi kuwatawanya Wayahudi mnamo mwaka 70 baada ya Kristo. Huwezi kusema hawana haki ya kuwapo. Ukisema hivyo, unawazingatiaje wazungu waliokimbilia Amerika, Australia na Afrika Kusini katika miaka 400 iliyopita? Huu ndio ujinga ambao Idi Amin aliutumia kuwafukuza Wahindi nchini Uganda akisema hawafai kuwa hapo. Tulikataa kabisa hoja hiyo. Tatu, kundi la tatu ni mabeberu wa Magharibi wakiongozwa na shirika la kijasusi la Marekani CIA, ambao mwaka 1953 walimuondoa madarakani kiongozi wa kidemokrasia wa Iran Mohammad Mossadegh kwa sababu walitaka kupora mafuta ya Iran. Ndio waliosababisha chuki kubwa ambayo baadaye iliwazalisha hawa viongozi wa dini wa Kiislamu wenye misimamo mikali. Nilishangazwa kuona hawajui vizuri hata historia ya taifa lao.
Fikiria mimi Museveni kutoka maziwa makuu Afrika. Nilikuwa nimeshasikia kutoka kwenye Biblia kuhusu Waajemi na Wamedi, watu wa sheria zisizobadilika. Nilipomtembelea Ahmadinejad nilimuuliza, Wamedi walikuwaje? Hakujua. Walipokwenda chuoni ndipo akapata mzee mmoja aliyekuwa na maarifa fulani. Wenye misimamo mikali wa kila aina, Waislamu wa Wakristo, ni hatari kwa ubinadamu. Sote tunajua kuhusu mateso ya Inquisition ya Wakristo na tunajua jinsi Waislamu wa msimamo mkali walivyoharibu taifa kubwa kama Sudan. 4. Kosa la nne ni kuamini kuwa matumizi ya nguvu hasa kutoka nje ya nchi husika ni suluhisho. Sio kweli. Gharama zake huishia katika wanaoingilia. Mifano iko wazi. Papa alipojaribu kuhifadhi ushawishi wa Katoliki barani Ulaya. Metternich wa Austria-Hungary alipopambana na fikra za mabadiliko ya Ufaransa. Mataifa 14 yaliyotaka kuingilia Urusi ili kuangamiza harakati za ukomunisti. Yote yalishindwa na baadhi yao yakapotea kabisa. Mfano, uko wapi ufalme wa Austria-Hungary? Kwa hivyo nguvu itumike kwa kujilinda kihalali tu, sio kwa mashambulizi. Tunatoa wito kwa wahusika wote wa Mashariki ya Kati kuacha kutumia nguvu na kurejea katika diplomasia ya haki. Iran na wafuasi wa itikadi ya Kiislamu, yani Islamists, wasikilize ushauri wetu, waitambue Israel na Israel nayo itekeleze suluhisho la mataifa mawili. Kwa kumalizia, ningependa kutumia fursa hii kukumbusha kuwa sisi sote ni watu wa sala. Labda wakati umefika sasa tukubaliane kusali pamoja. Tumwelekee yule muumba anayetujali sote bila upendeleo, na tuwe na nia ya kunyenyekea. Tuombe hekima ya Mungu ili tufanye kilicho sahihi machoni pake. Huenda huu ndio wakati wake, kwani ni yeye peke yake aliye na uwezo, haki na mamlaka ya kuamua njia sahihi kwa ajili yetu sote. Hayo ndio maneno ya Yoweri Museveni ambayo kama unavyoona ni mazito kweli kweli. Kila mmoja amempa vidonge vyake. Iran kampa vyake, Israel kampa vyake, na Marekani anayemwita beberu kampa vyake. Niambie umeonaje kauli hii ya mzee Museveni? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.